Jina lako nani wewe?
Sijapata muda. Jina langu mimi ni Ramadhani, lakini kunaitwa Geoffrey Nguluma.
Geoffrey nani? Eh?
Geoffrey Jeremia Nguluma.
Geoffrey Jeremia Nguruma.
Nguluma. Yeah.
Ah, okay. Nini ilokupelekea uingie katika janga la madawa kulevya?
Zaidi. Unajua ni ushawishi wa maskani, kukaa na watu, unapata ushawishi tofauti.
Eh. Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nikanishawishi kuingia kwenye madawa ya kulevya.
Eh. Ndio.
Unaona?
Sasa hivi umeacha kutumia madawa kulevya?
Ndio maana niko katika mradi wa methadone.
Watu wanasema kwamba methadone nayo ni madawa ya kulevya.
Inakuwa nasema ni madawa kwa sababu ni madawa kwa sababu ni mbadala wa madawa.
Wewe unaweza kuzungumzia vipi?
Lakini kidogo una matumaini tofauti na madawa ya kulevya yenyewe ambayo tulikuwa tunavuta.
Ni nini tofauti ya methadone na madawa hayo ya kulevya kama cocaine na nyingine?
Methadone tofauti haipo kubwa, ila tofauti ipo kwenye methadone kwa sababu kwanza unakwenda darasani kabla ya kujiunga na methadone.
Mm. Mm. Mhm.
Hapo unakuwa unakunywa methadone chini ya uangalizi.
Ndio.
Ina maana baada ya miaka 2 au miaka 3 unakuwa unapunguza dozi.
Ndio.
Ina maana unaweza ukawa unakunywa dozi kubwa, baadaye ukapunguza dozi, unakunywa dozi ndogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baadaye ile dozi ndogo ikakushawishi kuacha kabisa kutumia methadone.
Sasa wewe wito wako ni upi kwa serikali kuhusiana na janga zima la madawa ya kulevya na kuhusiana na utumiaji wa methadone? Kwa sababu leo hii, je, serikali ikisema inasitisha kutoa huduma za methadone, vijana wengi wataathirika zaidi, au unasema nini wito wako kwa serikali?
Yeah. Yaani kwa serikali endapo kama itaamua kusitisha methadone, basi mtaani janga litakuwa kubwa sana yani.
Mm. Mm.
Watu watapolwa ovyo, wataumizwa ovyo.
Mm.
Methadone yani ni kitu ambacho kinasaidia sana.
Mm.
Na kimeondoa yani kwa baadhi ya vijana wengi sasa hivi tungekuwa tushafariki kusema kweli.
Mm.
Pindi tunatumia madawa ya kulevya kutokana na tabia zetu na vitendo vyetu tulivyokuwa tunafanya vilikuwa sio vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mradi wa methadone vimetubadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Ila tu kwa serikali ituangalie kwenye kutupa ajira sisi vijana ambao tunakunywa methadone, kwa sababu wengi hatuna ajira.
Mm.
Wengi tulikuwa waraibu mwanzo, hatuaminiki mtaani kule, jamii haitukubali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mrefu tunajazana tu, tuko wengi, hatuna ajira.
Mm. Kuna dhana moja kwamba mtaani ukiona katika nyaya za umeme kuna viatu, unajua eneo hilo linauzwa madawa ya kulevya. Ni kweli bila shaka. Kwa sababu mimi ni mwandishi na nishafanya uchunguzi. Hilo jambo unalikubali kweli?
Kwa mimi silikubali, nimevuta madawa kulevya muda mrefu sana. Kwa swala hilo kusema kweli,
Yaani wewe ukubali kwamba ukiona viatu viko juu ya nyaya za umeme kwamba eneo hilo kunauzwa madawa ya kulevya, au hujui hilo?
labda unifafanulie hivyo viatu ambavyo viko juu ya umeme.
Viatu tu vimetundikwa.
Hiyo ni zana potofu, lakini sio kweli. Ni kweli.
Eh bwana, unasemaje?
Ni kweli, yani viatu ukikuta sehemu nyaya umeme imetundikwa viatu imefungwa kamba, ujue sehemu hiyo kunauzwa madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Yani ya ni kweli kabisa.
Kweli.
Sema labda huyu hajaelewa.
Sasa ikiwa sehemu hiyo inauzwa madawa ya kulevya hivyo, alafu serikali imeona au inatambua jambo hilo, au wauzaji wanafahamika, kwa nini hawakamati mpaka nyinyi wanapata tabu kumeza methadone manini?
Ya.
Songe kama madawa hayaingii, wewe utakula dawa, utakula madawa ya kulevya kama madawa hayapatikani?
Kama madawa hapatikani, mimi siwezi kula madawa ya kulevya.
Si ndio nasema sasa unakuta viatu vimetundikwa na inafahamika hapa jamaa anauza madawa. Si bora wangemkamata ule muuzaji tu au?
Sasa nakuta serikali wengine hawajui kama viatu vina maana gani, sababu ile ni ishara ya wavutaji. Ile ni ishara
Kwamba viatu viko juu, zungu la unga.
ya.
Hawezi huyo
Mimi naongezea kwa hilo. Hiyo kitu ambacho kinawezekana na sikiwezekana, kwa sababu serikali ina nguvu. Lakini unakuta serikali hiyo hiyo na wakubwa wa serikali ni watu ambao wako in deep kwenye kudili na madawa ya kulevya. Kwa hiyo janga la madawa ya kulevya linaanzia juu, halianzii chini. Kwa hiyo serikali inabidi idili na wale samaki wakubwa, sio dagaa.
So dagaa dagaa.
Sababu kama pale unaona unga unauzwa pale na hadharani kabisa. Lakini wanakuja askari wanachukua hela wanaondoka.
Maana ukiutaka unaupata.
Na wewe ukitaka wanaupata.
Okay.
Kwa sababu gani?
Sasa ushauri wako wewe upi kwa serikali
Ushauri wangu mimi kwa serikali
kuhusiana na kwamba madawa wewe ukitaka, hata sasa hivi mimi nikitaka utanipeleka nitanunua, si bila shaka ni hivyo, si ndio?
ndivyo
Yani manake yapo na yanapigwa vita, lakini inaonekana yapo.
yapo. Yapo.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba wale mapapa wakubwa eh?
Na yatoki hapa, yanatoka mbali. Yeah, of course.
Mhm.
Sababu mimi siwezi nikapata madawa Pakistani au India. Hayalimwi Tanzania yale.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wakubwa ni wazito, ndio wenye uwezo wa kuyafuata kule kuyaleta hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nakuwa kama tu mtumiaji tu ambaye naiga tuseme yani.
Mm. Mm.
Ninavyoona wale kule watu wenye uwezo wanatumia, na mimi naona nitumie ladha yake iko vipi. Nikishaingia kutoka na kuwa ngumu tena.
Okay.
Sababu madawa kulevya ukishatumia kutoka na kuwa ngumu sana.
Lakini leo umepata somo kwamba ukiona viatu vimetundikwa juu ujue sehemu hiyo inauzwa madawa. Kama alivyosema jamaa yangu.
Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa hilo. Mimi kusema kweli.
Eh bana, huyu mimi nampa zawadi. Huyu kaongea ukweli. Kishki TV naye namzawadia zawadi kwa yeye kuongea ukweli kwamba ukiona viatu vimetundikwa
juu, yani kwamba ishara kwamba madawa kulevya yanauzwa, na hapo kwa wavutaji wanajulikana kwamba pale wapo wavutaji na madawa kulevya yanauzwa hapo sehemu ilipo.
hapo eneo hilo
Maana kuna mzungu wa unga,
kuna mzungu wa unga. Maana watu wengi walikuwa wanajua vile viatu labda mtu karusha tu.
hakuna kitu kama hicho. Viatu kwenye nyaya za umeme, viatu viwili vinafungwa, yani papo vinarushwa, huku kinaning'inia upande wa pili na huku kinaning'inia upande wa pili. Yani pale ni mzungu yupo wa madawa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.